Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Habari gani mwanafamilia ya Chomoza TV, karibu tena katika kipindi kingine cha Command Your Day. Langu jina ni Kalungu Psychomotive, na leo nataka tujifunze kuhusiana na swala zima la fursa. Wengi wamezungumza sana na umesikia sehemu nyingi sana akizungumzia kuhusu fursa, ila mimi nataka nizungumzie fursa katika namna nyepesi sana ambayo itakusaidia wewe ambaye hauelewi maana ya fursa, au pengine umewahi kusikia fursa huko au pengine sehemu yoyote, uweze kuelewa na kuanza kufanyia kazi kuanzia sasa. Fursa ni ile hali ya kugeuza changamoto kuwa sehemu ya mapato. Ziko fursa za aina nyingi sana. Kuna fursa za msimu ambazo huwa zinakuja mara moja alafu zinapotea. Kuna fursa endelevu ambazo kila siku zipo. Kuna fursa za vipindi ambazo huwa zinakuja pengine baada ya miezi kadhaa, baada ya miaka kadhaa, ni vipindi fulani, fursa hizo huwa zinakuja. Na kuna fursa za ghafla binvu wa unashangaa fursa hii hapa, alafu hauelewi nini cha kufanya. Sasa haya yote yapo katika maisha yetu ya kila siku, na ndio maana unahitaji kuwa na jicho la kuweza kuona hizo fursa ili mwisho wa siku uweze kuzitendea haki. Wanasema kwamba mafanikio huwa yanatokea pale ambapo maandalizi yanakutana na fursa. Mtu ambaye amejiandaa kwa muda mrefu akikutana na fursa lazima aweze kuichangamkia, lakini kama ukiwa hujajiandaa utabaki unashangaa, unasema hiki ni kitu gani? Na ndio maana ni vizuri zaidi kuwa mtu wa kujifunza na kutafuta maarifa na taarifa, ili mwisho wa siku fursa ikija mbele yako uitendee haki, useme ehe, nilikuwa nakusubiria kwa muda mrefu sana na leo hatimaye umekuja, kwa ngoja nikuonyeshe jinsi gani nilikuwa na uchu na wewe, nilikuwa nakusubiria kwa hamu zote, alafu naifanya ile fursa kwa uwezo mkubwa na ubunifu wa kiwango cha juu. Sasa swali ni ipo hivi. Je, ni maeneo yapi ambayo unaweza ukakutana na fursa, au ni njia zipi ambazo unaweza ukagundua hizo fursa? Maana changamoto ipo kwenye kuzigundua fursa na sio sehemu nyingine yoyote. Sasa kuna maeneo kadhaa ambayo nitakufundisha wewe na wewe pia utajifunza hapa na kuongezea pengine kwenye comment box huko comment section baadaye, nini ambacho unatakiwa ufanye ili uweze kugundua fursa. Njia ya kwanza ni kupitia safari. Mara nyingi watu wengi wanakuwa wavivu sana kusafiri. Kuna mtu ambaye anasema bwana mimi sina nauli, sina fedha, nikipata hela nitakuwa nasafiri, nitakuwa naenda zangu kule mbali, nikifika kule nafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Jamani, safari ambayo naizungumzia hapa ni safari ya kusoma vitabu. Watu wengi ni wavivu kusoma vitabu, na vitabu ndiyo siri pekee ya mafanikio ya kila mtu, kwa sababu unakuwa na taarifa nyingi ambazo watu hawazijui na watu hawafanyii kazi. Ukisoma vitabu wewe, nina uhakika wewe utakuwa kitabu kikubwa na kila mtu atatamani akusome, kwa sababu kila utakachokuwa unakisema kitakuwa kinaleta maana. Safiri, anza kusoma vitabu, jijengee desturi ya kusoma vitabu. Ukianza kusoma kitabu itakusaidia wewe kuweza kupanua uwezo wako wa kufikiri, lakini pia itakusaidia kujengea uwezo wa kimaamuzi. Unaposoma kitabu unaazima uzoefu kutoka kwa mtu mwingine ambaye ameishi maisha ambayo wewe hujaishi, bure kabisa. When you learn or when you read a book, you borrow experience from someone who ever lived back on the days for free. Kwa ni vizuri ukasoma vitabu, lakini pia ni vizuri pia ukasafiri kwenda sehemu nyingine ili uone watu wengine wanaishi vipi. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, kupitia mazungumzo. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unazungumza na mtu alafu akasema kitu fulani, wewe kikakugusa ukasema hiki sio kitu cha kawaida. Ule msukumo wa kile alichokisema kwako kinaweza kikaleta maana. Kuna watu ambao wamejaliwa tu uwezo wa kuwa wanatamka vitu vya maana. Yaani kila akizungumza na wewe anazungumza vitu vina make sense, wewe unasema huyu jamaa ana akili. Lakini ukishangaa sasa, cha kushangaza ni kwamba yeye mwenyewe vile vitu hafanyagi kazi. Yaani kila ukikutana naye yeye anatoa cheche. Hawa ni thinker, wana uwezo wa kufikiri sana, uwezo wao ni mkubwa, lakini utekelezaji na Kwa mazungumzo na watu sahihi yanaweza yakakutengenezea wewe mpenyo wa kuweza kugundua fursa ya kuanza kutengeneza fursa mpya, na mwisho wa siku ukawa mtu wa tofauti, ukatengeneza mapato na kipato kikaongezeka. Lakini pia njia ya tatu ni kupitia semina. Unapokuwa mtu wa kujifunza kupitia semina, siku hizi umerahisishiwa bwana. Unaweza ukafanya visual seminars, unaweza ukafanya physical seminars. Lengo ni kuweza kukutana na watu wenye mawazo mapya, watu wenye mtazamo ambao unaendana na wako, watu ambao mnaweza mkazungumza lugha moja mkaelewana, watu wenye kiu na maarifa. Kinachotofautisha kati ya watu ambao wanafanikiwa na watu wasiofanikiwa ni taarifa na maarifa sahihi. Sasa kama wewe unanitazama muda huu, ukiamua kwenda kwenye semina na kujifunza na kuhakikishia kabisa hautokuwa mtu yule yule, utabadilika na kuwa bora zaidi ya vile ambavyo haukuwahi kudhani. Hiyo ni njia tatu. Njia ya nne ni kupitia kuhamisha wazo au kuboresha wazo jipya katika namna mpya. Unaweza ukawa pengine umeona kitu fulani sehemu fulani, wakihamisha sehemu fulani, kikaonekana ni kipya katika mazingira yako mapya, lakini ni kitu kilikuwa kinafanywa sehemu nyingine kabisa ambayo watu hawaijui. Wewe unakiiba, unakihamisha, na watu wengi wamefanya. Vitu vinavyoonekana leo viliwahi kufanywa na watu wengine huko. Sema tu watu waliviboresha, wakavitengenezea mazingira, vikaonekana ni vitu vipya, kumbe hamna. Mimi naipenda sana Biblia, napenda sana kitabu cha Mhubiri, kinasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Yote ambayo unayaona yalikuwepo. Kwa hiyo hakuna cha kushangaza. Shida ni kwamba wewe haujifunzi, hautafuti taarifa. Unabaki unashangaa, imekuwa hivi. Kumbe ni kitu cha kawaida mno. Na ukiwa mtu wa maarifa na taarifa, wala haushtuki, unasema ilibidi kiwe hivi kwa sababu ni muda mrefu nimekuwa nikikipitia, nikikisoma, nimeona yaani ndivyo inavyokuwa, maisha ndivyo yalivyo. Taarifa na maarifa sahihi, fursa. Kwa hiyo ukiona kuna fursa pengine mkoa fulani huku haipo, ihamishe, hakuna atakaye kuuliza. Hamisha. Kwa mfano ukiangalia Dar es Salaam ndio huwa kuna Bolt nadhani. Hivi mikoa mingine kuna Bolt. Si unajiuliza? Au kuna safari fulani, kuna nini? Yaani wewe jiulize, kichwa kikuume. Think. Sema thinking is very difficult. That's why most of people judge. Yaani kufikiria ni kugumu, na ndio maana watu wengi wanahukumu tu. Kwa sababu kuwaza kunachosha. Lazima udamu. Njia nyingine ya kuweza kugundua fursa ni kutafuta solution, ufumbuzi wa tatizo lililopo. Kuna watu wengine wakiona matatizo, hawataki kabisa kuhusishwa kwenye kitu kinachoitwa matatizo. Matatizo ni fursa ukiyatafutia ufumbuzi. Kwa tafuta ufumbuzi wa matatizo ambayo watu wengine wanayakimbia. Watu wenye maarifa na taarifa sahihi huwa wanakimbilia matatizo ili kutafuta ufumbuzi, na mwisho wa siku wewe utalipia kwa ajili ya kuweza kupokea huduma yao ambayo wao waliona ni fursa. Kwa hiyo kuwa na jicho la kuona fursa kunahitaji wewe uweze kuwa katika dimension hiyo, maeneo hayo matano. Lakini pia unaweza kuona fursa kupitia kushirikishwa. Kuna wakati mwingine mtu anataka kushirikisha kitu, bwana sikiliza, kuna kitu fulani ambacho kikifanya kinakuwa hivi, ukifanya hivi na hivi na hivi inakuwa hivi. Kama ukishirikishwa ukaona hii fursa yaani kwangu mimi hainigusi, achana nayo. Asikulazimishe mtu yeye ni fursa ambayo wewe haujaridhia. Ni maamuzi yako kwamba hii napenda, hii nitaweza, hii sitaweza. Shirikishwe. Sababu kuna wakati mwingine unaweza ukashirikishwa fursa, baadaye hiyo fursa ikageuka kuwa matatizo. Na hapo ndipo taabu itakapoanzia. Shirikishwaji. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia kuweza kupata fursa ni kuweza kutembea tembea. Sio unakaa tu ndani, upo tu ndani. Mungu atanisaidia. Unaombaga ombaga, upo tu ndani, unaombaga ombaga.
Toka nje, zunguka, tembea tembea. Fursa zinatafutwa, sio mpaka fursa zikubishie mlango. Ukiona fursa haziji, zitafute mpaka uzipate, zitengenezee njia. Unaweza kubuni tatizo alafu wewe mwenyewe ndio ukawa mfumbuzi wa hilo tatizo. You create a problem then you become a solution. Fursa. Najua unaweza usinielewe hapo, lakini utanielewa kama endapo ukiruhusu akili yako kuanza kufikiria upya. So people, they create problems, then they come up with their solutions. Ndivyo inavyokuwa. Kwa lazima ulielewe hili ili mwisho wa siku na wewe usipitwe. Fursa ni maisha. Wewe mwenyewe ni fursa namba moja. Utakuwa fursa ukijua namna ya kuweza kutambua nafasi yako ni ipi. Wewe ni fursa. Kuna mtu mwingine anakusubiria akutumie. Akutumie kwenye shughuli zake, akuagize. Na nikwambie tu labda, usipojituma utatumwa. Kwa hiyo hakikisha unajituma vya kutosha ili usitumwe tumwe. Kwa sababu kutumwa sio vibaya, ila kutumwa tumwa kwenye kila kitu, huo ni utumwa. Haiwezekani. Ukiamua, ukiazimia, inawezekana. Kesho na kesho kutwa utakuwa ni mlango wa fursa, na wewe utakuwa ni mojawapo ya kitovu. Kitovu, wanasema you'll be the hub of network. Watu wanatamani, natamani niunganishwe kuna mtu. Yaani wewe ukitengeneza mazingira ya fursa, fursa zikija zinaita jina lako. Fulani, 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 because you are the solution. You are the solution. Become the solution. Tafuta matatizo, tafuta mbinu, tengeneza njia, kisha weka utaratibu. Watu watakuja, wataulizia, wahudumie. That's how opportunity are being created. Mimi sina mengi sana kwa siku ya leo, na imani kuna haya machache umejifunza vya kutosha na utayafanyia kazi haya machache ambayo nimejaribu kuelezea hapa. Na ukiyafanyia kazi kweli kweli itakusaidia sana wewe kesho na kesho kutwa uweze kuwa na jicho la kuona vitu visivyoonekana kwa namna ya kawaida, kwa sababu kuna wakati mwingine hata sehemu ambayo upo sasa hivi ni fursa. Ukiangalia pengine nyumba unayoishi, eneo lilopo hilo ni fursa. Unaweza ukageuza nyumba yako, ukaipangisha kwa gharama kubwa zaidi, kahama ukaenda sehemu fulani, ikawa ni fursa. Ni kujiongeza tu akili. Akili inabidi itumike. Tufollow Instagram Chomoza News, lakini pia ni follow Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza uka turn on notification ili upate posti zote na taarifa zote kuhusiana na kila kinachopostiwa humu ili uweze kujifunza kupitia kwa walimu wengine. Lakini pia kama unahitaji ushauri wa moja kwa moja nipigie namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.